Nawasihi sana viongozi wapya, kila mtu mahali pake alipo ahakikishe kuwa chama chetu kinakuwa kiungo kati ya serikali na wananchi. Chama hususan chama tawala kama chetu kinao wajibu wa msingi wa kuwaeleza na kuwafafanulia wananchi umuhimu wa utekelezaji mipango na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali. Zaidi ya hapo, kinao wajibu wa kuchukua maoni, mapendekezo na kero mbalimbali za wananchi na kuziwasilisha serikalini. Niwe mkweli, hivi sasa chama chetu hakitekelezi vizuri jukumu hili. Tumekuwa hodari sana wa kufanya kampeni na kuhakikisha chama kinashinda uchaguzi, lakini baada ya hapo huwa tunajiweka pembeni, ama kwa kuvaa sura ya userikali au kwa kuwaogopa watendaji wa serikali. Nilisema kwenye mkutano mkuu uliopita, viongozi wa chama hawapaswi kuwaogopa watendaji wa serikali. Narudia, viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawapaswi kuwaogopa watendaji wa serikali, hususani katika kutetea masilahi ya wananchi wanyonge. Ninyi ndiyo chama tawala, na serikali inayotawala sasa ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi wote tuko chini ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi.